Now, one thing I want to talk about is about what is appearing in some of the local dailies. Because today we've been invited to news by some of the local dailies questioning where our party leader is. With permission from my party leader, the Senator Dr. Oburu Oginga, I want to assure you the party leader is very okay, is fine. And when people start questioning about the whereabouts of somebody, that tells you how important that person is, isn't it? So we take pride in that. We are very happy that our party leader continues to attract news. He's becoming one source of news that everyone wants to look up to, and we want to assure you that he is very okay. And tomorrow we'll be seeing him somewhere in the alma mater of his late father, speaking and roaring. Thank you very much. And we will welcome you another day. Vijana hoye! ODM! ODM Youth! ODM Youth! Na iwe hivyo. Asanteni sana.
Patieni kofia hewani vijana wenzangu. ODM! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Kasmuel McOure, na hafla ya leo ni hafla ya maana sana kwa sababu tumeamua kukutana na vijana ambao ndio viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi. Na tumekuwa na mkutano and we have a few resolutions as the young people. First of all, kama wanachungwa, kama vijana, we have decided to step up. Ukweli uongo? Vile tulisema we are revamping, re-energizing the party. Nitachukua fursa hii kuwasihi and to remind you that wamekuwa wakisema tujitolee katika uongozi, si ndio? Hata mimi sasa najitolea, nitakuwa ninawania kiti cha National Chairperson of the ODM Youth League, the President of the ODM League, kwa sababu hata kihistoria any consequential leader wametoka katika hizi youth leagues. Lakini on to more important national matters. The Orange Democratic Movement is the only party that has shaped Kenyan politics. Na siogopi kusema hivyo. Kuna wabunge ambao wameandikwa kazi na chama cha ODM. Watu ambao hawangeuzwa Nairobi waliuzwa tu kwa sababu ya chama. Saizi wameamua kukejeli chama. Kama chama, sisi kama vijana tumesema kwa sababu wameamua hawataheshimu chama, hata sisi pia hatutawaheshimu. Any nominated member wa chama mwenye anacheza na hiyo nomination, hiyo nomination ichukuliwe, ipatiwe hawa vijana. Nomination zote sasa ziendee hawa vijana kwa sababu inakaa the people who are there are taking it for granted. Two, there's a roadside faction ambao wanajaribu kucheza na chama cha ODM. Wamesema kwamba chungwa imepasuliwa katikati, wamesema kwamba chama kimeuzwa, si ndio? Hao watu kwanza, hakuna mtu aliwafukuza kwa chama. Hata wakienda hizo ground wanajiita kama wanachama wa ODM. Kuanzia leo, na tumesikia pia wakisema ODM imekufa, wajiuzulu waende watafute mandate mpya kutoka kwa wananchi, si ndio? On matters negotiations, the ODM is very clear. Hatutafanya kazi na wakabila. Hatutafanya kazi na hatuogopi kuwataja majina. We will not negotiate with Rigathi Gachagua. Tukiona Daktari Oburu ameamua kwenda kunegotiate na Rigathi, hapo sasa sitakuwa tumepotea kama chama. Our partner katika the first negotiations ni nani? Ni William Samoei Ruto. Huyo ndio tutaanza mazungumzo na yeye. Mtu yoyote mwenye anajaribu kutuambia tuende wapi au wapi, hatutaenda, hatutafanya kazi na hao wa kabila. Kama wanafikiria ni hapo, wajiondoe, lakini sisi hapa hatubanduki kama vijana. The third and final thing that I want to say, fellow young people of the Orange Democratic Movement, wakati ni wetu. Tafadhali tusimame katika uchaguzi mkuu ujao. Next year, tumetosha kuwa ma MCA, tumetosha kuwa ma MP, tumetosha kuwa ma senator, tumetosha kuwa ma women rep. Let us organize and ensure we take power. Hii time ya kuogopa nayo imeisha. Kama chama, we will not work with those tribalists. Na tumesikia watu wengine, sijuzi walikuwa wanaita party leader wetu mediocre. Si wamejitangaza huko wamesema hao ndio party leader. Na mbona sasa hivi wanaulizia party leader wetu? Watuachie Daktari Oburu. We know that Daktari is well. We've spoken with him this morning. We know that he has the best interest for us. Waende wakae na walinde party leader wao, sisi tutalinda party leader wetu. The constant attacks On the person of someone of our national chairperson, Madam Gladys Wanga, must stop forthwith. The constant attack by tribalists like Rigathi Gachagua on the person of Junet Mohamed or Simba Arati, they must stop. Sisi kama wanachungwa, we have said now, we are taking this party forward. Nairobi ndio tumeanza kwa sababu sisi kama vijana ndio kitovu cha chama, ndio uti wa mgongo wa chama. Tumeanzia Nairobi and we will traverse the entire country with the message of strengthening the party of ODM. Na tusiogope vijana, towards the end of the year, si hapa kumetosha kukuwa na SG? Si hapa kumetosha kuwa na officials wa chama? But sasa sisi tunasema we have to take charge. In 2027 we will either form the government or be in the coalition that will form the government. ODM. ODM. Ukabila tunakataa, siasa ya chuki tunakataa, siasa ya shareholding tunakataa, na we will not have negotiations with the animal, the political animal that is calling itself the United Opposition. Kama wanataka wakuje, hao ndio wa negotiate na sisi. Hatuendi huko. Na hatuogopi kusema hatutaenda huko. Tutafanya kazi kama ODM katika broad base na to ensure kwamba we continue to deliver to our people. We must have free and fair nominations within our party and have our young people vie for the elective positions. Na kwa hayo mengi, ningependa kusema asanteni, and now we'll just open it up for a few questions from the press.
Do you have any questions?
Eric Owenga from Ramogi TV. Maybe as young people from ODM, you've talked about we are expecting negotiation very soon with the UDA. As young people from ODM, what is it that is there for you people that you are seeking to get in this negotiation? Do you want which kind of post that you like maybe Daktari to push forward and the team, should they start this negotiation as young people from ODM?
When the negotiations are happening, asante sana Owenga, we are not going there for selfish reasons. I do not want a position because there can only be one post. If you're asking for a post for PS, we cannot put all of us. What we are asking for are inclusive financial systems. We want empowerment for all of us. The opportunities, if they are being dished out, they should not just be dished out to members of one party. We want to see all those economic empowerment opportunities trickle down to the ODM. The other request that we have is that we have to be included in the governance system. So if there will be campaigns, we will expect to see this youth heading the presidential campaign and being involved in those campaigns, but we'll also expect to see them being nominated to the both houses, both the upper chamber and the lower chamber, and having political support. So for the youth, there has to be affirmative action. That's part of what we will say. We want to see changes in education in terms of school fees, but more, tunataka kuona empowerment, economic empowerment, because what we are fighting for is economic liberation. That's what long term is, not just a thing yenye tunataka tu saizi ya short term. So part of what we will be negotiating for really hard, sisi kama vijana wa chungwa tumejitolea na hawa vijana wenzangu, we want to see not short term opportunities but long term opportunities across all industries. Could be in the beauty industry, could be in as community health providers, could be as people working in the county government. And we've seen some of these MPs saying watafuta some of our members wenye wamepata kazi. Those are very dangerous rhetorics that we see. We will maintain what we have, but negotiate for more economic opportunities for our people.
What roles do you have in bringing together the warring parties within ODM? Because I think as young people, you may find it very uneasy maybe to operate within an environment whereby we have factions here. Maybe do you have a role as young people?
There are no warring parties within ODM. The party is united. Anyone who's seeking permanent attention, private attention is doing that privately. Chama kiko imara. We've not seen any division happening within the party. So as young people, sisi tumeungana ama tumeachana? Sisi tuko sawa. Sisi tunaweza ongelea tu mambo ya vijana. The orange is one. There are a few people who think that they are bigger than the party. And those people, we are telling them, you have the option of toeing the party line. But if you feel you're bigger than ODM, this behemoth that has been built over 20 years, just resign, go and seek a fresh mandate. Hao watu wametosha hawa kukuwa ma MPs. Yes. So we do not have a conflict within the party, and so we cannot be used, we cannot be dragged into any conflict. Yes. Asante sana. It's a non-issue to us.
Thank you very much. That has been...
ODM. Mimi naitwa Derrick Odhiambo Otieno, mimi ni mwanachama, tena mimi ni kiongozi wa vijana katika chama. Sisi tuko na kitu moja tunataka kusema. ODM iko na bado haijaisha.
Watu wenye wanasema ati ODM imegeuka ndimu. ODM inaweza geuka ndimu kweli? ODM iko, na tunasema sisi msimamo wetu tuko kwa broad based government, na tunasema tuna support Daktari Oburu Oginga. Huyo mtu mwingine mwenye anajiita ati acting party leader, kama hao wanasema ati Oburu ni mzee, Orengo na Oburu kwani wameshindania miaka ngapi? We are really supporting ODM. Na sisi kama wana ODM na kama vijana wa ODM tuta make sure hii party iko na ita exist even in 20 years to come. Asanteni sana.
ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Kwa majina naitwa Florence Mwanza. Mimi natoka Starehe constituency. Leo tumekuja hapa Orange House kama vijana wa Nairobi. Tunataka kuanzisha movement ya vijana wetu wa ODM Kenya mzima. Na itaanzia hapa Nairobi, na tushaanza safari ya kuunite watu wote. Kama wewe ni youth pale nje na una party, tunakukaribisha sana ukuje utujoin sisi hapa ODM, ndio tutembee safari pamoja. Msipige kelele huko nje na huko kwa chama. Usikashifu watu huko nje na huko kwa chama. Tunawakaribisha sana muingie kwa chama yetu ya ODM. Machungwa ni tamu. Sisi hatutaki ndimu. Sisi tunakula hii machungwa yetu yenye tumeizoea. Kitu ya pili yenye ningependa kusema kwa elections zenye zinakuja, sisi kama vijana tumesema tunataka free and fair election na tunataka nomination. Sisi kama vijana tumehitimu kukuwa nominated to represent wale youths wengine wenye wako pale chini. Asanteni sana.
Haya. ODM. ODM. Kwa majina ni Brian Shemo Wino, Youth Leader ODM Nairobi. Kenye sisi tunasema kwa hii chama, our party leadership imesha offer olive branch kwa wale wengine, lakini wamekataa. So tunawaambia kama wamesema machungwa ni ndimu, watoke watoe kesi zenye ziko kotini, waache hii machungwa. Hii machungwa iko kwa broad based government. Na kenye sisi tunaomba kama vijana wa chama, hii chama yetu tutaingia ground. Kwa sasa tuko na viti mingi Nairobi. 2027 tuna retain tena viti zetu mingi Nairobi. Tuta retain kiti yetu ya women rep, senator tutachukua, governor pia tutachukua na ma MCA. So as a party tunasema all we need is free, fair and nomination for the youths who are going to vie hapa Nairobi. Wapewe ile nafasi juu watakuwa na vie na mabwenyenye wenye wako na pesa. Kijana akishinda apewe ticket. Ya pili, tunaomba wale wenye wanaleta msukusuku kwa chama, sahii ni mapema watoke, waache kuwa wanatumia jina ya baba kwa rali zao, wawache kutumia the past wanataka kuleta kwa present. Sisi tuko kwa the present na tumejua wenye wako wanataka baba akiwa hai. So wenye wako wanataka baba akiwa hai wawezi tufundisha, watuambie venye walikuwa wanapenda baba kama amekufa. So si chama yetu ya ODM, we are going to make it vibrant in the capital city of Nairobi and we are going to win the seats. What we want is unity, na hiyo unity ndio itatupeleka mbele. Ni hayo tu.
ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Kwa majina naitwa Waziri, mimi ndio chairman wa the 85. Na sisi kama vijana wa chama, we have our one irreducible minimum demand as the ODM Youth League that tunajua next year tunaenda elections, na while we are getting up for the next general elections, we only have one demand, that the MCA seats to strictly be reserved for the youths. Tunaomba hawa wazee waende wapiganie viti zile nadhifa zingine za ugavana, manake ya urais tuachane nayo, hii iko na William Samoei Arap tosha. Waende waitishe viti za ugavana, za useneta, za women rep, MP, viti za vijana, MCA slots to strictly be reserved for the youths. Na tunaomba kama vijana wa chama, Be ready for rigorous and vigorous campaigns. We are prepared for groundwork, consultation forums and workshops, and party activities. So tunaomba next year, baada ya uchaguzi, chama kikubwa Kenya ni chama cha ODM. Na baada ya sisi kudeliver the seats za Nairobi, kwa sababu tuko sure kiti cha ugavana tutachukua kama chama, kiti cha useneta na women rep tutachukua kama chama, na Baba Raila Amolo Odinga alituambia ya kwamba sisi vijana ndo uti wa mgongo wa chama cha kisiasa. So tunaomba hawa vijana wapatiwe nomination slots next year after kushinda uchaguzi, after ODM kuwa part and parcel of the government, vijana pia wapatiwe nomination slots. Ni hayo tu kwa leo, tumeshukuru.
ODM. Hey, amko tayari. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Young Captains. Asante sana. Kwa majina ni Alionya Roslyn, the chairperson of the Young Captains in ODM Party. Na nataka nishukuru Brayola na Kasmuel kwa kutuinvite hapa, because pia sisi kama Young Captains ni vijana na itakuwa bora if we partner moving forward. Mimi naweza kuwa tu na machache ya kuongelelea. Kwanza, to my fellow young people, if Baba was alive, tungesimama na yeye. If Baba was alive, tungemwambia he was always right. Baba is not there right now physically, but ako mahali anatuangalia tushikilie chama yake. So ile wakati ambayo unaondoka, unaenda kule unapiga chama chake vibaya na kukiita majina mabaya, Baba ya kuangalia na huzuni. And so the energy that mimi kama Alionya na put in, I am not putting that energy because of my stomach. I am not putting that energy because of my interest. Tuna put hii energy ndio hii chama ya Baba iweze kukaa miaka zingine 20. Na bila, asante, na bila mimi na wewe, because sisi ndio the young people of the party. We have the millennials and the Gen Zs. We are in our 20s, some of us are in our 30s. Tuko na miaka zingine 30 za kuishi, tuko na miaka zingine 20 za kuishi, tuko na miaka zingine 40 kwa wengine wetu. Hii miaka wacha tutunze chama cha Baba. Ukiona chama kinakosea mahali, our leaders are reachable. Let us stop tearing the party apart on social media. Tafuta kama chairperson amekukosea, tafuta chairperson mwelezee. Kama party leader amekukosea, tafuta party leader mwelezee. Lakini tusitumike sisi kama vijana, especially the Gen Zs, and I'm speaking to you from the bottom of my heart. Baba is somewhere counting on us. He's not even counting on the current MPs. Hao washapata kiti na ataangalia interest yake. Hao MPs wenye wako kwa chama chetu, mtu akitoka sahi ODM aende chama kingine bado atapewa platform. Lakini mimi na wewe mwenye tumekaa hapa leo hatuna nyumba ingine. Hii ndio nyumba yetu. And so I am calling and I am begging and I am urging you tushikilie hii chama. Hata hawa watu wote, viongozi wote wengine wamekaa kwa fence, wengine wameenda. Tuwaonyeshe that bila wao pia bado chama kitasimama kwa sababu ya mimi na wewe. Ya pili, kama chairperson wa Young Captains, tuko na vijana ambao wako universities, kuna wengine wako colleges, kuna wengine wali drop out hawakuweza hata kusoma. Mimi hata nitumie fursa hii leo kuongelesha our experts kwa sababu wako in the ministries. Tafadhali vijana wetu wenye ambao wako universities, let us try to help them to get attachments. Hata si kazi, they just want attachments. Some of them want internships. Na kuna wasichana wengine ambao wanatamani kurudi shule. They walimaliza form 4, mtu haezi kwenda college. If we can now even get support from the party, itusaidie hawa wasichana wetu waweze kupata papers ambao wale wanataka kusoma cosmetology, wanataka kusoma beauty. Let us provide them the support they need. Lastly, mimi ndiye Alionya, the granddaughter of Raila Amolo Odinga. And I am standing here today at Chungwa House to send out a strong warning to all MPs, to all senators, to all governors elected on this party ticket. Kama una feel chama ni kibaya, kama una feel chama ni kibaya, wengine wamesema ni ndimu. Kama una feel chama haina utamu ule ambao ulikuwa nayo, kama una feel chama bado it is not a freedom fighter political party, we are humbly requesting that you resign from the party, go and seek fresh mandate. Watu wakuchague, ndio pia ukiongea pia sisi tutakuwa tunakuheshimu, tunasema enyewe alitoka Akaenda akaitisha kura, akashinda, na so ako na chama kingine. But kama bado uko kwa chama na bado hautaki kuresign, kindly respect the party leader, respect the party structures and most importantly, respect us. Hatuwezi kuwa kila siku tunaamka kupigania chama na viongozi ambao wana benefit from this party. Some of them are even nominated MCAs, nominated MPs. Ndio wao wa kwanza wanatupinga kwa chama na sisi hata hatu benefit chochote. Kuna mtu ametulipa kukua hapa? Kuna mtu amewalipa kukua hapa? We are doing a lot of things out of our own will. Mtu anatafuta transport yake, meeting hata ya Linda Ground, kijana anafika huko. Kuna organizations za grassroots wanafika kwenye grassroots kuongelesha watu kuhusu chama. So we will not allow, sisi tunafanya the donkey work to protect the party, and we have people who are flag bearers of this party as MPs, MCAs, governors and even senators ambao wamekatalia kwa chama, hawataki kutoka waende, lakini wanatukana chama, wanadhalilisha chama. This is a strong warning because tusipofanya vitu democratically tutachukua ushukani na mikono yetu na itakuwa mbaya, si ndio? Asanteni sana.
ODM.